Than the universe. You're bigger than the sun and the stars.
Mtu ambaye ni shujaa
You're bigger than the thing
anaweza akauawa kirahisi sana na silaha ndogo Pale tu anapojisahau.
apart.
Sasa kibao kinaweza kageuka au kikabakia pale pale. Wewe unaweza ukauawa kwa silaha ndogo, lakini pia wewe ukiwa na Mungu unaweza ukamuua shujaa kwa silaha ndogo. Daudi alimuua shujaa Goliati kwa silaha ndogo sana, shujaa la kutisha, lakini akauawa kwa silaha ndogo. Siri ni nini? Daudi alitegemea Mungu, alafu kile kidogo alichonacho akamwangusha shujaa. Siku zote iwe una akili, iwe una nguvu za kufanya hicho unachokifanya, lazima ujifunze kumtegemea Mungu. Watu wengi ambao wana nguvu wanatumia zile nguvu zao. Akishakuwa na elimu anatumia tu elimu yake, haweki Mungu pale, haoni kwamba napaswa niende kwa neema, maana hata kufanikiwa kwako ni neema. Mungu ndiye anayekufanya kichwa. Maandiko anasema Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Anayekupa nguvu ya kupata utajiri sio akili yako, anayekupa nguvu ya kupata utajiri ni Mungu. Pamoja na akili unapaswa umtegemee pia nani? Mungu. Utamshinda adui, utamshinda shujaa kwa silaha ndogo. Ukiwa na silaha ndogo, mtaji mdogo, mtaji mdogo wa milioni 1 au wa 100,000, huo huo mtaji mdogo ulionao, alafu ukajumlisha na Mungu, unaweza ukamshinda shujaa kwa silaha ndogo ya mtaji wa shilingi 10,000. Umaskini unaonekana kama shujaa anayetisha, anapigana na watu, lakini unaweza ukaushinda umaskini kwa silaha ndogo ya shilingi 1,000, lakini 1,000 jumlisha Mungu.